Mtazamaji hujambo, karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka TRC Reli TV. Inaitwa Beni Mwanantala. Hii ni sehemu ya 4 ya mwendelezo wa taarifa zetu kuhusiana na kupiga kambi hapa katika mto Ugala, mto ambao unatenganisha mikoa miwili, mkoa wa Katavi lakini pia na mkoa wa Tabora. Hapa mtazamaji, tuna changamoto ambapo reli yetu imesombwa na maji. Reli yetu inakatiza katikati ya mto, na kinachofanyika hivi sasa, wataalamu wetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC wanaendelea kupiga kazi usiku na mchana ili kuweza kupata mawe ambayo yatakwenda kusaidia kujaza tuta hilo. Na hapo unaposhuhudia nipo kwenye mlima. Mtazamaji, leo tunakuletea pia fursa hii uweze kuona wataalamu wetu wazawa wa Kitanzania kabisa namna ambavyo wanafanya kazi hii ya kulipua miamba na kupata mawe. Na tunaambiwa katika mlipuko huu mtazamaji, tunategemea kupata cubic mita 15,000 za mawe makubwa yale ambayo yatakwenda kusaidia kujaza tuta la reli. Naitwa Beni Mwanantala, tumsikilize mtaalam kwanza akizungumzia kuhusiana na hatua mbalimbali ambazo zinazingatiwa katika zoezi la ulipuaji.
Hapa nimeanza kufanya drilling. Baada ya kumaliza kudrilling, nimedrill kama mita 8 na nimedrilling mashimo yako 10 na mashimo 42 ambao kila shimo moja lina kama urefu wa mita 8, na nimerodi milipuko yangu hapo kwa ajili ya kufanya blasting. Tayari nimekwisha maliza na si muda mrefu naweza nikafanya hiyo blasting.
Aha, tunategemea kupata mzigo kiasi gani? Tufafanulie mzigo ambao tunategemea kupata hapa wa mawe ambayo yatalipuka hapa.
Hapa mawe yatakayolipuka ni kama cubic mita 5,000, kama ni tani 15,000, ambapo tutapata cubic mita kama 15,000 hivi za borders ambazo tutakazozipata hapa.
Usalama ukoje? Huwa tunazingatia nini katika swala zima la usalama, hasa watu ambao wapo karibu ama wafanyakazi ambao wapo karibu hapa wanatakiwa kufanya nini?
Usalama kwanza, tumeshawataarifu kwamba muda huu tunafanya mlipuko na tumeshaweka watu kwa ajili ya kutembea kila aina ya kona, kila aina ya njia kwa ajili ya kuwaambia wakae mbali na kuwapa taarifa kwamba kutakuwa kuna mlipuko ili wasiweze kupata mshtuko aina yoyote katika blasting tutakayoifanya. Kwa hiyo vitu vyote tumeshaviandaa na taarifa tumeshazitoa. Kwa hiyo natumaini watu wako mbali sasa hivi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Basi mtazamaji, baada ya maelezo hayo, mimi na timu yangu na wataalamu hapa tunashuka katika mlima huu kwa usalama zaidi. Tunakwenda mita 150 kutoka eneo la ulipuaji na tunategemea kupata hapa mawe karibu cubic mita 15,000. Mtazamaji, usitoke, utamu unakuja. Ngoja tushuhudie mambo yakilipuka hapo. Jamani, tushukeni mita 150.
150. Sawa.
Haya, tushukeni sasa tushuhudie mlipuko huo. Hebu niambie, wakati tunasubiria mlipuko ulipuke hapa, tahadhari gani umechukua wewe?
Sisi tumechukua tahadhari ya kujificha na kuangalia kule kwenye mlipuko jinsi tulivyoelekezwa na wataalamu. Maana wataalamu wanatuambia kwamba tusiangalie mlipuko, tuangalie juu, maana mlipuko ukishatokea mawe yanaruka yanakwenda mbali sana.
Kwa hiyo inabidi uangalie juu kuona jiwe linalokuja sasa.
Kama jua linakuja basi unajihami.
Kabla tujazungumzia chochote, nataka kujua kukosekana kwa usafiri wa treni hapa, nyinyi mmekosa vitu gani?
Kwa kweli tumeathirika kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia upande kama vile sisi tunakuwa kama vile tuko mpakani mpakani hapa. Yani tukikosa usafiri wa treni inakuwa ni shida kwetu sana, kwa sababu saizi mtu anasafiri tu, yani kuna umbali kama kilomita kama nusu kilomita tu hivi, lakini mtu unakuta hapa hapa anachajiwa karibia shilingi 30,000 kwa ajili ya kuvushwa. Unaona bwana, kwa hiyo imekuwa changamoto kwetu, tumekosa biashara, miundombinu nyingi sana zimeharibika hapa kwetu kwa kweli. Kwa mradi huu mimi nasema kwamba bana, tunaishukuru serikali yetu, na sisi kama vijana kama unavyotuona hapa tumepata fursa kwa kweli, tumejitahidi, tumepata kazi hapa na tunapambana mpaka saizi hivi. Unaona hapa nimevaa groups, tutasubiria muda kidogo twende tukaanze kazi hapo kwa ajili ya kuokoa.
Tupo katika maandalizi ya kusubiria mlipuko hapa. Unazungumziaje mlipuko ambao utatokea hapo?
Mlipuko ambao utatokea nafikiri kwa mimi tangu kuzaliwa itakuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia na kuona. Kwa hiyo baada ya kutegemea kitu kama hicho kutokea, nafikiri ni kufata tu ile tahadhari ambayo nimeambiwa na mtaalamu kwamba pindi tunasubiria mlipuko inatakiwa tukae sehemu ambayo itakuwa ni mbali kwa ajili ya kujihama na mawe ambayo yanaweza kuruka yasiweze kutuathiri.
Mtazamaji, nakushukuru sana. Hii ni sehemu tu ya 4 ya taarifa yetu ya habari. Nipo Mkaka, kwenye kijiji cha Mkaka, lakini pia naelekea katika mto pembeni tu kuna mto Ugala, mto ambao unatenganisha mikoa miwili, mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi. Na Mtazamaji wa Reli TV, kama ambavyo umeshuhudia, tupo katika sehemu ya 4 na kilichotokea hapa ni mlipuko mkubwa mtazamaji, ambao umeweza kufanyika, na ninaye hapa mmoja kati ya wahandisi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, atatuambia sasa baada ya mlipuko huu nini kinachofuata. Karibu sana Rock.
Ninaitwa Engineer Rocky Mshiri. Tunategemea tulipomaliza blast kufanyika, tunategemea tutoe mawe pale, tuwete kwenye dumping area, tusafirishe, tupeleke kwenye truck kwa ajili ya kuboresha tuta.
Naibu, tuambie ni dakika ngapi zinachukua hadi kufika eneo la tukio pale?
Dakika kama 15 hivi. Tutaangalia misfire, then ndio tuna transfer mawe kutoka borrow pit to truck areas.
Unasema misfire kwa maana kwamba kama kuna mlipuko mwingine haujalipuka ili sije ikatokea tatizo pia.
Yes. Ndio.
Aha. Na milipuko kama hii pengine haijaitokea athari yoyote kwa wananchi wa maeneo ya karibu hapa?
Haijawahi kutokea athari yoyote.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya taarifa yetu ya habari. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, bado tupo pamoja, lakini kwa sasa asante na bye bye.